Naam, nite Madema au Dr. Maganga. Ndugu zangu, leo nimekuja na faida nyingine ya dawa nzuri ya mapenzi. Hii ni dawa inaitwa Mkumbulwa. Kazi yake dawa hii ni ya kwenda kuyarejesha mapenzi, kurejesha furaha, amani iliyopotea kwenye mapenzi, lakini kwenda kutuliza malumbano na migogoro kwenye mapenzi. Dawa hii ina faida nyingi sana endapo ukienda kuitumia. Hata kama mwanaume wako alikuwa amebadilika kiasi gani, mwanamke wako amebadilika na unahitaji awe sawa na wewe, akupende sana muda wote, akufikirie, dawa hii itakwenda kukusaidia kuyarejesha mapenzi yako na yatakwenda kukaa sawa tena vizuri kabisa. Lakini pia vile vile mlikuwa mmeahidiana kuoana, lakini ghafla ukaona mapenzi hayo yamekwenda kukatika, ahadi ile unakwenda kuiona inakwenda kupotea, na unahitaji ibaki kuwa pale pale na ahadi iweze kutimia kwa wewe mwanamke au wewe mwanaume. Unahitaji mtu wako aweze kurejea katika wakati wake mzuri na ile ahadi mliopanga iweze kutimia. Hii ni dawa ambayo itakwenda kukufanyia jambo zuri kabisa kwenye mapenzi yako hayo. Hata kama mlikuwa mmekubaliana kuoana, ghafla kabadilika, itumie hii dawa, utakwenda kumwoa huyo binti au utakwenda kuolewa na huyo mwanaume. Lakini pia vile vile mawasiliano kwenu imekuwa ni tabu, simu zimekata, meseji zimekata, hakutafuti si cha asubuhi, si cha mchana, si cha jioni, hajui unaendeleaje, hajui unaishi vipi. Basi ichukue hii dawa. Kama unahitaji awe kichaa mapenzi mwanaume wako au mwanamke wako, itumie hii dawa ya Mkumbulwa. Atakwenda kukukumbuka muda wote na atakwenda kukupenda, na ahadi zote alizoziahidi katika maisha yako atakwenda kuzitimiza kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu kupitia mti huu wa mti unaitwa Mkumbulwa. Ni dawa kali, ni dawa kiboko kabisa kwenye mapenzi. Lakini vile vile dawa hii unaweza ukaitumia vizuri kwa niaba ya kuoga, kwa niaba ya kusafisha nyota yako na kuondoa nuksi na mikosi, na mambo yako yote yanakwenda kukaa sawa. Unahitaji kuitumia hii dawa, ichome kwa manuizi.